Ah, my wife.
Jana na leo.
Naambie.
Useme nini?
Ah, nina taarifa bwana, nataka nikupe. Mwenzako nataka niongeze mke wa pili. Nataka niongeze mke wa pili.
Kwa kipato gani?
Utake usitake, lazima niongeze mke wa pili.
Hapa mke wa pili haingii na wala kai. Mimi mwenyewe hapa hunitoshelezi. Mimi mwenyewe peke yangu na mmoja, si kwa kula, si kwa kuvaa wala chochote wala sio hapo kwenye hiyo sita. Alafu kaniletee mke wa pili. Kwa kitu gani?
Hivi wewe unajua mimi nahangaika sana. Eh? Mimi nahangaika sana. Mimi nakwenda jimu, napiga jimu, nafanya mazoezi, nafanya nini? Umeniona nilivyo, niko shababi. Umeona? Cha kushangaa nikija kwako wewe tu, umeona? Moja tu kule. Ah, mimi sitaki bwana. Mimi lazima niongeze mke wa pili.
Kwa hiyo kwenda gym ndo kuongeza mke wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo jimu mkienda mnaambia ukifika nyumbani kaongeze mke wa pili.
Si unapata nguvu, unapata afya.
Alosema jimu wanapata nguvu nani?
Wewe usikii kwenye taarifa za habari kwenye mitandao watu wapige jimu.
Mume wangu uko nyuma. Uko nyuma nyuma, ukae mbele kama tai. Wanaoenda jimu siku hizi wote mashoga. 100% wawili ndo wazima.
Tengua kauli yako hiyo, utafungwa.
Sitengui kauli, ukweli nakwambia, na sitofungwa. Wewe unasema unaenda jimu. Watu wamejaza wanatembea hivi, lakini ukija huku chini hamna kitu. So aha. Hiyo raundi moja kwenda unashindwa na unanijua mimi mkeo raundi zangu 6 7. Alafu leo ukaite mke wa pili kwa raundi gani? Kwa raundi gani? Kwanza kwa ugali gani?
Raundi sita, raundi sita saba. Au unataka tumwage mchele mbele ya kuku wengi hapa?
Mwage mchele nilete pumba.
Maana unajitetea kwa sababu unaonekana kwenye ma TV, au sio bwana?
Ndio nakwambia.
Mimi nakufichia tu aibu yako mpaka nimefika hatua kukwambia nataka niongeze mke wa pili.
Unifichia aibu gani?
Kuna kitu nishakiona kutoka kwako, na ukitaka usitake lazima nitaongeza mke wa pili. Ndio mlivyo wenyewe wanawake wa siku hizi.
Kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Mnang'ang'ania ng'ang'ania tu mali. Yaani hapo mtu anaangalia mali tu akili zake.
Mali.
Kwa kuniumiza mimi.
Kwa mali gani? Uliokuwa nayo hiyo jimu. Jimu ndo mali. Umesikia jimu ni mali.
Mtu anaangalia mali tu kwa kuniumiza mimi.
Mnakimbilia jimu wavivu wa kazi.
Mimi nakwambia mimi lazima niongeze mke wa pili. Unataka nikazurure nipate ukimwi?
Hamna haya. Wala usinichoshe.
Sisi Waislamu mtu sheria wake wanne.
Wewe Muislamu, mimi Mkristo na ulinipandisha dini.
Wewe Mkristo lakini umesilimu.
Hata kama nimesilimu ndo nakwambia aletwe mke wa pili wala wanne hapa kwa sababu shughuli huna.
Hujatoka kwenye mifupa ya Kristo Yesu.
Mume wangu sasa nikaongea sana.
Nenda nenda huko.
Mimi mwenyewe haniwezi. Mimi mwenyewe unilizishi. Mimi mwenyewe siko kula, siko kulala. Halafu leo wewe kirahisi eti nimetoka jimu, nataka nilete mke wa pili kirahisi rahisi. Mimi Mnyakyusa kutoka Mbeya. Yaani yangu ni moja tu. Hizo mbili tatu za watu wengine. Yaani hapa haingii mtu wala hatoki mtu.